Découragement inakuwaka mingi sana, découragement, kuvunjika moyo sana mu maisha ya Kikristu. Mimi nakumbuka hapa mara kwa mara mina toshaka mayani, natoshaka mayani na kisha baadaye tena inaota. Kwanza mimi nashukuru Mungu sababu alikiaka tia hii majiwe hapo, hii magravier hapo. Lakini mbele ilikuwa tu mayani na kila wakati nilikuwa nikitosha karibuni kila sijui mara ngapi kwa mwezi. Sasa unakuwa unasikia unakuwa découragé, unatosha leo tena siku kidogo mayani naota, mayani naota. Unakuwa unasikia moyo unavunjika sana. Lakini Mungu akaendelea kutusaidia na kututia nguvu. Maisha ya Kikristo ni vile, ni entretien, kutengeneza, kuomba, kuimba, kuabudu, kushukuru. Maki ni hali ya kila siku. Wanasema Ukristo haiko religion, haiko dini. Ukristo ni maisha, maisha yenye tunaishi kila siku. Maisha yenye tunaishi kila siku njo Ukristo. Na ile Ukristo tunapaswa kuientretenir, tunapaswa kuitengeneza kila wakati. Hapa nilipandaka kalanga haikuota, mayani njo ikaota. Unakuwa unasikia huko tu découragé. Hapo unapalilia hii mayani ina tena siku kidogo inaota. Unakuwa unajiuliza ni nini? Maisha unakuwa unaona inakuwa sasa vile magumu. Ha? Lakini pamoja na Yesu tunashinda. Pamoja na Yesu tunaweza. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Trouver dans ma vie ta présence, tenir une lampe allumée, choisir avec toi la confiance, aimer et se savoir aimer. Trouver dans ma vie ta présence, tenir une lampe allumée, choisir avec toi la confiance, aimer et se savoir aimer. Alléluia, alléluia, alléluia.
Comme un torrent d'eau qui déborde ses rivages, Souffle, Esprit de Dieu. Comme une force nouvelle qui nous conduit d'âge en âge. Souffle, Esprit de Dieu. Sur cette assemblée réunie en prière, Souffle, Esprit de Dieu. Répands ton onction et répands ta lumière. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, consolateur, Saint-Esprit, révélateur, comme une nouvelle vague qui nous conduit vers le ciel. Souffle, Esprit de Dieu. J'entends Saint-Esprit, Saint-Esprit, consolateur, Saint-Esprit, révélateur.
Ilianza nisha kwempe kama vile découragé. Nilipaliliaka hapa matungulu ishaota mebisha ingiamo mayani. Nilipaliliaka ya pas longtemps, salade zinaota, lakini ni kama mayani tena ishakuwa mingi. Hapa nilipanda kama vitu fulani fulani bimoya, ile malimase nayo ile mabidudu kukula kula machakula, ile ndio inakuwa inanidécourager sana mkulima. Inakuwa inanidécourager sana mkulima. Unapanda bidudu na kula mara chakula. Masalade zote zinachangana na Zinachangana na mayani. Na hivi vyote mimi napaswa vitosha mayani mingi, unaona mayani mingi tena budogo budogo bunakutia unakosa, hauna courage, hauna courage kabisa. Huko unatumika lakini unaona vitu haviendelee mzuri, vitu haviote mzuri, projet haziende mzuri, projet haziendelee mbele. Lakini tujipe moyo, tujipe moyo, tutafika tu, tutafika. Hapa nilipandaka kalanga bandugu, siona hata yenye naota juu ya kibaridi, hakuna yenye naota mkalanga yenye nilipandaka hapa hivi. Hapa nilipanda lenga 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 zinaota, lakini zinachangana na bumayani budogo budogo, na bule bote bunanipatia découragement. Kwanza tosha tosha kamoya kamoya, binanipatia découragement. Hapa nilipanda maragi nayo haikuota mzuri, niko napalilia minaacha, mimi napalilia kidogo minaacha. Lakini Bwana anasema tujipe moyo. Unapoanza kitu enda, va jusqu'au bout, enda mpaka mwisho. Unapoanza kitu enda mpaka mwisho, utafikilia tu. Nilipandaka miindi njubu buku bunaota mebudogo abote hata maraba na afya juu ya hewa, klima haikukuwa mzuri sana wa ile wakati. Mimi hapa mimi naona jua inaanza, na kwa hiyo nitajipa moyo malgré tout, nitajipa moyo malgré tout. Hata katika mataifa yetu, katika nchi yetu, wakati huu nchi ya Kongo tunapita muda mzito, muda mzito, muda mgumu. Nchi ya Kongo inapita muda mgumu sana sana sana. Madécouragement, bakutu kuvunja moyo, bakutudécourager nini na nini nini na nini, lakini tutasimama imara na tutaendelea kumwangalia Yesu. Macho yetu ni kwa Yesu. Anayemtegemea Bwana, neno la Bwana linasema hataona haya kamwe. Na groupe Gaele na ndugu Alain Moloto alimbaka sema, et même si tes promesses durent longtemps, comme l'oiseau rare au soir du printemps, je sais que tu ne dépendras jamais du temps. Tu es Dieu. Hata kama vitu vinakuwa vinakawia, ahadi za Bwana zinakawia, maanake zikawie zikawie zikawie, siku moja zinatimiaka. One morning, asubuhi moja unashangaa mambo yanatimilika. Kwa hiyo tujipe moyo mukila tendo, mukila jambo, mukila hali, tujipe moyo. Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo, ujipe moyo. Unapoanza kuomba, omba. Usianze sema hivi na hivi, hivi na hivi, unaacha. Hivi na hivi, wanakuita kutelefoni, unaacha. Magumu inafika, unaacha. Uko naimba, imba mpaka mwisho. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Bwana atakurécompenser. Ubarikiwe sana. Niko hapa mshamba, kuna saa fulani sasa shamba ilikuwa imekwisha yala majani, sababu sikukuwa na muda wa kupalilia, wa kutengeneza. Nilikuwa na vitu mingi sana vya kufanya. Sasa mimi nafika, mimi nakutana majani iko mingi na inanishinda mimi nasikia sina courage. Mimi nasikia sina bidii, sina courage. Nafika hapo mbele, nilikuwa kwanza nikaanza palilia hapa hizi salade hapa hivi. Sikumaliza nikaacha, nikaenda kupalilia maragi pale mbele. Nayo nikaiacha kipande. Nikasema acha nikamate nianze lima. Hapa nililimaka, lakini tena mayani juu sikupataka muda wa kuitengeneza tena, mayani ikaota. Tena njoo mie huyu mimi nakia mimi naanza itoshe, binanipatia sina hata kabisa bidii. Lakini mkutengeneza, neno moja kanifikia. Neno moja kaniambia. Wakati nilianza kulima, nililima na furaha, wakati kabisa ile courage ya kusema nitatengeneza shamba, nitatengeneza shamba, nilitengeneza na bidii na bidii na bidii. Sasa vitu mwa vinaanza kuota, vinaanza kuota ota, ingawaje baridi ilikuwa mingi, mvua ilikuwa baridi, mimea mingi haikuota. Nilipandaka hata kalanga sikupata, haikuota hata.
Sasa mumu mkutengeneza sasa benye biko na kusudi nipande byengine, mimi naanza sikia buvivu, niseme mimi naanza sikia sina courage, mimi nakuwa découragé na mayani na vitu vimoya bioti. Mimi naanza sikia sina ta vouloir ya kutumika kazi. Neno ya Bwana inakuja inaniambia, mimi nasikia sauti ndani yangu inaniambia, hiyo ndio mara hali ya Wakristo wengi. Hali ya Wakristo wengi wanapopokea wokovu, wanakuwa na ile furaha ya wokovu, wanakuwa na furaha ya wokovu na wanawaza maisha itaendelea tu mzuri, maisha itakuwa tu shwari, hakutakuwa shida. Kupokea Yesu maana vitu yote ni sawa sawa, ni sawa sawa kabisa. Maisha ya kimwili tuseme kwanza, roho inakuwa karazi, roho ni razi, lakini maisha ya kimwili ya dunia ni magumu, ndugu zangu, ni magumu. Ndio maana Bwana Yesu alisema jipeni moyo, duniani mna dhiki, ni magumu. Lakini Wakristo wanapopata ile juhudi, ile bidii, wanakuwa na courage. Lakini wanapofikia sasa kiwango, wanapofikia sasa maisha kabisa, maisha ya vita, ya majaribu, ya vikwazo, ya mitihani ya kiroho, wengi wanakuwa wanachoka. Sasa hivi hapa wanasikia hawana courage. Mimi nasikia niache yangu nirudie kunyumba. Mimi nasikia nisiendelee yangu tena kulima. Mimi nasikia mbona vinakuwa vigumu, sikuwa nawazia hivi. Nilikuwa nawaza kufuata Yesu ni rahisi, kumbe sio rahisi. Na watu wanakuwa découragé. Watu wanakuwa banachoka. Unaanza ona hapa shida zinakuwa, kuomba unaacha. Kuomba huko naomba, ulianza kuomba na moto, ulianza kuomba na bidii, ulianza kuomba na bidii, unafika kiwango hapana, ma excuse, mavitu mingi mingi, niko na hivi, niko na hivi, niko na hivi, hivi na hivi, vitu mingi, shughuli nyingi, kazi nyingi, nini nyingi, masomo nini. Kuomba unakuwa nasikia unakuwa découragé, hauna tena bidii ya kuomba. Ulikuwa unaimba, lakini kipindi kimoja unakuwa nasikia acha yangu niache wengine waimbe. Basi kuimba tu, acha. Naona kama periode kama watu wa mingi biko ma examen, ma periode mainji zimoya hivi, baimbaji maki kukore kukanisa kukwake hata korala hakuna tena wa kuimba. Na benye abakukwa mu examen na banaacha kuimba juu wengine abakuimba. Maana unakuwa unasikia tu découragement, découragement, bainjilisi, unakuwa unasikia batumike kazi ya Mungu juu ya vitu mingi mingi, vikwazo mingi mingi, mchoko, uvivu, nini, vitu mingi vinakuwa vinaingiana mo, batu wanashindwa kutumika kazi ya Bwana. Lakini hapa nasikia sauti inaniambia, wakati niko nasikia ni mimi nasikia tu wangu nguvu dhaifu, sauti inaniambia jipe moyo, courage, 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 courage. Ingawa uko unaona venye uko nafanya, maprojet zenye uko nafanya kwa utukufu wa Bwana haviendeki, ni vikwazo, ni vitisho, lakini Bwana anasema ujipe moyo, uwe na courage. Hapa nitaonesha picha baadaye, hapo kuko hivi, lakini kutapendeza. Ingawaje niko nasikia madécouragement, niko nasikia sijui nini, lakini inafaa tujipatie moyo, tujipe moyo mkutumika kazi ya Mungu, tujipe moyo mumaisha, tujipe moyo, tusikuwe tunakuwa découragé juu ya vitu wanasema ni kama vile ngurumo, ngurumo za ngurumo. Haiko kila ngurumo ndio inaletaka mvua, haiko kila ngurumo ndio inaletaka mvua. Kwa hiyo tusikuwe nakuwa découragé juu ya ma circonstances. Kumpokea Yesu ni sawa, lakini sasa ile interval, ile maisha ya Kikristo ndio inakuwa magumu. Kupokea Yesu ndio, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndio. Baba, unisamee dhambi nilizozifanya na najitahidi, nitajitahidi kwa uwezo wako kutembea maisha matakatifu, maisha yanayopendeza. Sasa mwa ile maisha yanayopendeza muli, kuna wimbo mmoja inasema, niko katika safari ndefu we, niko katika safari ndefu we, yenye milima na mabonde mengi sana. Maana milima ya mabonde, milima iko mingi, unapanda uko unaona vyote ni sawa, unafika fasima unashuka, mabonde mengi, mabonde mengi, unafika maji mengi, unafika moto mkali, Unafika periode moya, wakati moja wa jangwa tupu, uko nafika mahali unajiuliza ni nini, barafiki walishakaenda wapi, bandugu walishakaenda wapi, hakuna hata mwenye anakuitaka tena. Uko naangalia mamesaje, hakuna mwenye anakuandikia siku za kutosha. Unajiuliza, je, kuko mwingine mwangala na kukumbuka? Je, ungali mdunia? Lakini mwimbaji anasema, E Bwana Yesu, nishike mkono. E Bwana Yesu, nishike mkono, nishike mkono Yesu. Safari ni ngumu, safari ni ngumu, nimekupokea wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini safari ni ngumu, vikwazo, vitisho, mara miba yaumiza miguu, adui ameleta vikwazo aina mbalimbali. Yesu nishike mkono, Yesu nitie nguvu, nitie nguvu nisimame imara mpaka mwisho, nitie nguvu nizingatie imani mpaka mwisho, nitie nguvu niwe na moyo mkuu mpaka mwisho, nisiache, nisiabandone. Ndugu zangu, we don't give up. Tuendelee mbele, tusonge mbele, tuwe na moyo mkuu. Bwana Yesu akasema, Bwana Yesu alisema, jipeni moyo, duniani munayo dhiki. Mimi nimeshinda ulimwengu na mambo yake. Ndugu zangu, jipeni moyo, jenga jenga imani yako kwenye mwamba imara. Mwamba wetu ni Yesu, Alfa na Omega. Alisema nitakuja kuwachukua, nilipo mimi nanyi muwepo. Shida zote na matatizo ya duniani, siku moja mtaviacha. Haleluya! Siku moja tutaviacha. Tuko katika safari, tujikaze, tuwe na moyo mkuu. Bwana Yesu alisema jipeni moyo, tuwe na moyo mkuu. Bwana akamwambia Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ukushuka mpaka 9, uwe na moyo mkuu, ujipe moyo, uwe na moyo mkuu, tuwe na moyo mkuu. Mdunia tunapaswa kuwa na moyo mkuu, tunapaswa kuwa watu mashujaa, hapana bakulialia bakujiachilia magumu inafika unakuwa vile kujipa moyo. Ingawaje unasikia découragement, unasema j'y arriverai, nitafika tu, nitajipa moyo mpaka lazima nishinde, lazima nifike, lazima nifaulu. Unajipatia moyo, kisha unakia kutana ushindi umeupata. Kuachia safari katikati njo mbaya, njo kuachia adui, unampa adui nafasi mulango. Lakini tunapashwa kujipa moyo, tunapashwa kusimama imara. Hapa kuko hivi, lakini nitapamaliza, nitapamaliza, nitajipa moyo.